Hiki ni kipindi ambacho tunafahamu kwamba hatuwezi kupata faraja yoyote, hata kwa komenti hatuwezi kupata faraja yoyote kwa mtu yoyote. Faraja yetu imebaki kwa Mungu tu, imebaki kwa Mungu tu. Tunafahamu hayo. Mtaongea mengi, mtazungumza mengi, lakini fahamu kwamba Mungu wa haki ndiye atakaye hukumu jambo hili, kwamba Mbarikiwa alikuwa anatukana. Mbarikiwa katika mahubiri yake alikuwa anatukana serikali, alikuwa anawatukana hao wachungaji. Kwa hiyo jiangalia sana unapo comment. Hiki ni kipindi tunafahamu kwamba hatuwezi kupata faraja kwa mtu yoyote yule. Ni kipindi ambacho tunamgoja Mungu tu. Mungu tu ndo anaweza. Mi naamini kwamba pengine Mbarikiwa angekuwa anatembea uchi, angekuwa anatembea uchi humu mitandaoni, wengine wangekomenti sana vizuri, wangesema sana bigi, lakini kwa sababu alikuwa anakemea uovu, kwa sababu alikuwa anapingana na dhuluma, kwa sababu alikuwa anaongea mabaya ya watu wanaotenda vibaya, hiyo ndio imemgharimu. Hatuwezi kupingana na Biblia tunaposoma habari za kina Paulo kwamba waliburutwa masokoni, walipigwa. Jua kwamba yoyote utakayekaa kwenye imani kwa umakini na ukiishika imani yako kwa nguvu, haya yanayopitia Mbarikiwa hauwezi ukakosa. Mi naamini ni kipindi ambacho Mungu alitazama huku, alitazama huku, akaangalia ni nani atakayemtuma asimame na kukemea maovu yanayoendelea duniani. Hakuona. Alipomwona Mbarikiwa kwamba huyu ndugu anaweza na asigeuke, huyu ndugu anaweza na asibadilike, basi akamtuma huyu. Tunapolia hatumaanishi kwamba ni waoga, kwamba sijui tunaogopa. Hapana. Shujaa anapopigwa maumivu tunayapata, lakini ile imani, tumaini tunalo kubwa kuliko machozi haya tunayotoa. Tumaini tunalo makubwa, tuna tumaini kubwa. Tunasoma katika kitabu cha Matendo 12, Herode alipomchinja, alipomuua Yakobo ndugu yake Petro, na aliona vema kuua, alijisikia vizuri baada ya watu wengi kumpongeza. Kama wewe leo hii unapongeza, unasema serikali mmefanya vizuri kumfunga Mbarikiwa. Kwa hiyo hizo komenti zako mi naona ni za muhimu sana. Kama Yakobo alipouawa na Herode, watu wabaya ambao hawakupenda kazi ya Mungu wakafurahi, wakasema kwamba Herode umefanya jambo vizuri. Na Herode alipoona watu wanampongeza, akaendelea kuwashika kina Petro, kuwatia magerezani na kuwachapa sana, kwa sababu tayari komenti za watu zilionekana kwamba amefanya vizuri kumuua Yakobo. Mi najua hata wewe uliyefurahi kufungwa kwa Mbarikiwa, sisi ambao ni watoto wake tunalia huku, tunaumia, lakini njia ya msalaba ni njia nyembamba sana, ni njia nyembamba nyembamba, imebana, ambayo hautapita kila mtu, hauwezi kupita kila mtu. Nakwambia, pengine sisi humu tungekuwa tunaongea vitu vya ovyo ovyo, tungekuwa tunasema tutembee uchi au tuongee vitu ambavyo vinafanana na ulimwengu, komenti zingekuwa nyingi sana. Mbona watu wanakaa uchi humo na mnawapongeza? Lakini sisi wengine ambao tunaongea habari za Mungu, tunaongea habari za Mbarikiwa kufungwa kwake. Mbarikiwa hatua zote za usajili alifuatilia, mahakama ilishindwa kuhukumu kwa haki, kwa sababu hata mihuri yao wameikataa.
Paulo Mtumo ameikataa. Mwanasheria wa serikali Dominic Mushi amepinga, amekataa. Sasa unajiuliza ni mahakama ipi utapeleka ambayo wewe utatendewa haki? Ni mahakama ipi Mbarikiwa aende ambayo atatendewa haki? Sawa, wengine sasa kateni rufaa, hata hiyo rufaa nataka nikuambie sasa, hiyo rufaa inakaa kwenye mahakama ipi? Mahakama zenyewe ni zenu wenyewe mliyefunga. Sasa tutasemelea kwa nani? Mi nasema nakata rufaa ya kwa Mungu tu, nakata rufaa ya Mungu, nakata rufaa ya Mungu. Mungu nakuomba, Mungu nakuomba sana, simama mwenyewe kwenye hili Bwana, simama Bwana, mtetee mjoli wako Mbarikiwa pale alipokaa magerezani. Sisi kama wajoli wako Mungu tunasimama na wewe tu, tunaamini umebaki wewe, wewe ndo tumaini letu, wewe ndo nguzo ya maisha yetu. Hatuna msaada mwingine, hatuna tumaini jingine, hatuna nguvu nyingine, umebaki wewe tu Bwana, wakutusimamia, wakutuvusha hapa katika kizazi hiki dhalimu, katika kizazi hiki kionevu. E Mungu, tunakuomba, simama nasi Bwana, simama nasi Baba, simama mwenyewe Jehova, simama mwenyewe. Hatuna msaada mwingine Bwana, tumebaki na wewe tu, tumebaki na wewe Yehova, tumebaki na wewe Yesu, tumebaki na wewe, tumebaki na wewe Bwana. Jidhihirishe Baba, onekana, onekana Mungu, onekana kwa utukufu wako Bwana, bali mapenzi yako yatimie, si kusudi letu wala si mapenzi yetu e Mungu. Wewe Bwana, timiza kazi yako njema e Mungu, timiza Baba, timiza, timiza, timiza Mungu, tunakuomba, ninakusihi, ninakusihi Jehova, ninakuomba, ninakusihi e Mungu, simama wewe Bwana, simama Mungu, simama na mjoli wako. Simama Bwana, simama na mjoli wako, simama Mungu, simama na mjoli wako. Kila aina ya hila yoyote iliyopita kwake Bwana, tunaomba Bwana, wewe uwe mhukumu haki, wewe hakimu wa kweli, jidhihirishe kwa utukufu wako Bwana, jidhihirishe kwa kazi yako njema Mungu, jidhihirishe kwa mapenzi yako Bwana. Ninamkabidhi mchungaji wangu mikononi mwako Mungu, simama naye hata katika magereza hayo Mungu. Kina Paulo nao waliwekwa kwenye magereza, lakini Mungu ulikuwa pamoja nao. E Bwana, kuwa naye Jehova. E Bwana, simama naye Mungu, onekana Bwana, onekana, onekana kwa kusudi lako Jehova. Uwe ni mama kwetu, hatuna baba mwingine, umebaki wewe Yesu, umebaki wewe Jehova, umebaki wewe, umebaki wewe Ebeneza, umebaki wewe kimbilio, umebaki wewe msaada, umebaki wewe tumaini, umebaki wewe Jehova.
Leo hii sisi watoto wa Mbarikiwa tunaumia, tunalia kwa sababu tunaangalia baba yetu kifungo alicho nacho sio sahihi kabisa, sio sahihi. Kama shida ni kuhubiri, shida ni kuabudu bila kibali, wakati taratibu zote alizifata, lakini yuko jela akitumikia kama jambazi. Isitoshe baba yetu anaumwa, anaumwa kwenye bega lake kuna uvimbe mkubwa, alipata nao ajali. Ni mtu sasa yuko jela ambaye hawezi kufanya chochote, hata kuinua mkono hawezi. Angekuwa jambazi, angekuwa ametenda hila yoyote, jambo lolote baya, alistahili. Lakini mi niseme, yoyote unayefurahia mateso anayopata Mbarikiwa au uliye sababu ya kuumia kwake kuanzia ajali mpaka kufungwa kwake, jua hutammaliza huyo tu. Mama yetu Salome mpaka dakika hii tunaongea, wengine anaumwa, maisha yake yako hatarini, ana hali mbaya, anaumwa ambaye tayari ameshaathirika mgongo, hana uwezo wa kufanya chochote, wako kwenye maumivu makali.
Ambaye hata ungekuwa na chuki ya namna gani huwezi ukafurahia. Mtu yoyote kama na roho ya Mungu huwezi ukafurahia mateso anayopata Mbarikiwa na mke wake. Mke wake anaumwa, Mbarikiwa ndo huyo yuko jela. Wameshapoteza mwanao, wameshapoteza mtoto wao, wako kwenye maumivu makali. Siamini kama kuna faraja ya mtu inaweza ikatokea wakafarijika, haiwezekani. Hapa tulipo amebaki Mungu tu. Wewe unayepanga kumaliza mchezo, mi nadhani hautamaliza mmoja, utamaliza ni wengi. Juu unapotaka kumzuru Mbarikiwa, unapotaka kumkomesha Mbarikiwa, basi hujamkomesha huyo tu, umekomesha watu wengi, umekomesha watu wengi ambao wanateseka, ambao tayari wameshaathirika. Mke wake tayari anaumia, anaumwa, ameshapata matatizo makubwa kwenye mgongo, kwenye mwili wake, kiasi cha kwamba ukiona siku imekucha unasema kweli wewe Mungu ni Ebeneza. Wamepoteza mtoto wao kwa sababu ya Injili. Wengine mnasema kwamba ni vielele vyenu, punguzeni hivyo midomo. Sawa, haya maneno kiko kizazi kikisoma kitajua kwamba Mungu yupo, Mungu yupo na hatuwezi kumwacha. Nasema hatuwezi kumwacha kwa vitisho vyovyote, hatuwezi kumwacha. Yeye amekuwa tumaini la baba zetu wa imani waliopita, ingawa walichinjwa vichwa vyao, walikatwa kwa misumeno, waliburuzwa masokoni, bado walibaki kwake. Nasi kama watoto wa Mbarikiwa tunabaki kwake. Baba yetu yuko jela, angali anaumwa, anateseka, hana la kufanya lolote. Hapa alipobaki amebaki Mungu tu, Mungu tu. Mwingine utasema mbona mnajifezesha? Mtu kama anaumia hatuwezi kucheka, hatuwezi tukacheka tukafurahi, tunalia kwa huzuni, lakini faraja iko ya Mungu. Bado tuna msimamo, bado tuna msimamo kwamba Mungu ndio anaweza kututoa na kutusaidia mahali hapa. Hatuna msaada mwingine wowote, hatuna msaada mwingine wowote. Umebaki wewe Bwana, umebaki Mungu tu, amebaki yeye tu.